Bana, leo ni siku ya furaha sana, ni siku ambayo tunasherekea sherehe ya Idi, na moja kwa moja tumeona namna ambavyo familia mbalimbali zimekutana kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba sikukuu hii inakuwa ni sikukuu ya kipekee kabisa, na tumeona Zari pamoja na familia yake pia wamekutana. Unajua, kama ambavyo unajua vizuri na kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa Zari the Boss Lady, mara nyingi sana huwa napendelea kwamba sikukuu ya Idi inamkuta South Africa pale nyumbani kwake, yeye pamoja na watoto wake watano pale wanakuwa na good time na vitu kama hivyo, na watu wengi huwa wanamsifia sana Zari kwamba sikukuu zote za Idi huwa ni mtu ambaye anaita ndugu zake wote, wanakaa pale, wanakula kwa pamoja, wanacheka. Watu wengi wanasema kwamba Zari si mchoyo, Zari si binafsi. Pengine hii ndio sababu ambayo hata Diamond Platnumz afanye vipi, lazima ikifika muda anamkumbuka sana. Watu wengi wana imagine kwamba kwa mfano leo hii Diamond Platnumz angekuwa bado na Zari, basi sherehe hii ingekuwa imenoga sana, na hata futari pale nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz zingekuwa ni za maana kweli kweli. Lakini tumeona msanii Diamond Platnumz akijitahidi naye kuposti futari zake zilikuwa za kawaida tu, maandalizi yalikuwa si ya kutisha. Lakini Zari tunaona namna ambavyo kuanzia kipindi cha Ramadhani pale Zari alipokuwa anaita ndugu zake, anaita marafiki zake pale nyumbani kwake, wanakula vizuri kabisa na wanaenjoy. Lakini bwana, sikukuu hii ya Idi haijamkuta Zari South Africa, na pengine hii ni mara ya kwanza kabisa Zari kukaa mbali na watoto wake kipindi cha sikukuu. Sikukuu hii ya Idi moja kwa moja Zari imemkuta Uganda nyumbani kwake pale. Hii ni nyumba ambayo alijenga na Ivan, na moja kwa moja tunamwona Zari pale akiwa na ndugu zake wote wamekamilika, wanacheza kwa furaha na vitu kama hivyo. Basi mimi nimekusogezea video zote hizi namna ambavyo Zari ameanza kuandaa kuanzia jana usiku, maandalizi mazito kabisa kwa ajili ya leo hii hapa, na watu wengi wanasema kweli haya ndo maisha bwana. Ukiwa na pesa basi itabidi utumie na familia, mnakutana kwa pamoja pale, mnashare chakula, mnashare story. Hilo ni jambo zuri kabisa na ni jambo la baraka sana. Hivyo watu wengi wanazidi kumpongeza Zari namna ambavyo ana ile nguvu ya kukutanisha ndugu pamoja na marafiki na jamaa, wanakutana kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba sikukuu hii inaisha vizuri kabisa na ni jambo zuri sana. Unajua, ukimtazama hata hapa Zari kwenye hizi video mbalimbali utaona namna gani ambavyo Zari anafurahia yeye pamoja na familia yake kukutana kwa pamoja. Hilo ndio jambo ambalo limetokea na nikaona kwa nini nisikusogezee hapa moja kwa moja uweze ukaenjoy kutazama namna ambavyo Zari kuanzia siku ya jana maandalizi yake kwa ajili ya sikukuu ya Idi. Basi hapo chini utaandika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.